Mtazamaji karibu. Sasa leo tunaenda kuangalia kipande cha pili cha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania SGR. Na kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, lakini leo tunaanza na kipande hiki cha pili ambacho kimeanzia hapa manispaa ya Morogoro kikielekea mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Kuna mengi unatakiwa kujua na unatakiwa ni kujuze kwa kiasi gani mradi huu umesonga mbele. Ikumbukwe kipande cha pili ni kikubwa zaidi ya kile kipande cha kwanza, hiki kikiwa na urefu wa kilomita zaidi ya 341 kikipita katika mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Unaambiwa hili lote ni eneo kutoka Morogoro kuitafuta Singida Makutupora, na hapo unaweza kushuhudia minara ya mawasiliano, lakini pia vituo vya urudufishaji nguvu ya umeme yani TPS Works, lakini pia utaendelea kuona madaraja pamoja na makaravati na kila kitu. Kwa taarifa tu, kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida kimeendelea kutekelezwa ambapo kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 52. Unaweza kuona njia nzima ya reli imeshatandikwa nguzo za umeme, lakini pia minara ya mawasiliano na kituo cha abiria cha kwanza kabisa hiki hapa cha Mkata Passenger Station. Kituo cha abiria cha Mkata unaweza kukiona hicho, lakini tunakiacha kituo hicho, tutaendelea kupita vituo vyote mpaka tunafika Dodoma mjini na kisha Makutupora ya mkoani Singida. Njiani unaendelea kuona reli ikiwa imetandikwa fulu kabisa, lakini pia nguzo za umeme pamoja na minara ya mawasiliano vikiwa viko hapo. Hapa unafika kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Hiki ni kituo kwa ajili ya mizigo tu, lakini hapa unakutana na kituo cha abiria cha Kilosa, Kilosa Passenger Station. Katika kipande hiki phase 2 unakutana na namna ambapo kuna kituo cha abiria kinajitegemea na kituo cha mizigo kikiwa kinajitegemea. Hapo ni usiku na kituo cha abiria cha Kilosa kikiwa kinaonekana na muonekano wake ni mzuri kabisa. Hapa tunaendelea kupita katika eneo la mji wa Kilosa, kisha tuingie katika eneo ambalo tunakutana na vitu vinavyoitwa mahandaki, tunnels. Sasa hapo tunakutana na handaki namba 1. Unaweza kuona handaki hilo, unaingia hapo, unaenda kutokea huku, kisha kwa sababu ni eneo lenye milima milima, basi unaweza kuona ardhi ni mabonde kuinama, lakini mambo yameendelea kuwekwa sawa huko huko kwenye mabonde kuinama. Milima imekatwa na eneo la reli limetengenezwa kama hivyo. Unaambiwa ni mambo moto, mambo ni fire. Tunaendelea kusonga katika eneo ambalo lina milima milima na maardhi ikiwa imekaa mabonde kuinama, lakini eneo lote limekatwa likachongwa na kuwekwa sawa mpaka tunafika tena kwenye mahandaki mengine. Hapa mtazamaji, unakutana na handaki namba 2. Handaki hili unaweza kuona liko hapo. Wakati huo pana mto Mkondoa. Mto huu ni mkubwa, lakini umewekewa daraja ambalo moja kwa moja limeenda kuingia katika handaki. Mambo ni matamu kwa kipande cha pili cha SGR Tanzania, yani reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme. Unaambiwa reli itaendelea kusakata katika maeneo haya ambayo ni mabonde kuinama, ambapo ardhi imekaa kibabebabe, lakini limetengenezwa bonde nzuri ambapo kumefanyika leveling nzuri na reli itapita maeneo haya. Unapoambiwa kwa zaidi ya asilimia 50 mradi huu pia umekamilika, basi amini uambiwacho, na sio tu uambiwacho bali amini uambiwacho na uonacho. Unaambiwa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Umeambiwa zaidi ya asilimia 50, hebu changanya na ya kwako. Unaweza kuona kwa macho yako kwamba huenda hata ni zaidi ya 50, kwa sababu milima imeshakatwa, mahandaki yamekamilishwa, reli zimetandikwa. Unaweza kuona. Hebu cheki hapa, hapa ni handaki namba 3. Handaki namba 3 unaweza kuona hapo tuta la reli limewekwa na eneo la kuingilia treni limewekwa hapo, na huku ni eneo la kutokea ambapo itatokea. Itakapotoka kama hapo, kazi inaendelea.
Tunaambiwa treni zitakazokuwa zikitoka na kupita katika njia hii zitakuwa zikilazimika kuingia kwenye mahandaki, zikipita ndani kwa ndani na kuja kupita sehemu ambazo zina migema au mabonde mazito, lakini zitaendelea kusonga mbele. Kuna sehemu za madaraja kama hizo, na kisha unakutana na kituo cha abiria cha Kidete, Kidete Passenger Station. Achana na kituo hicho, tunaendelea kusonga mbele. Nikuambie tu vituo vyote vya abiria utavishuhudia kimoja baada ya kingine, lakini pia utakiona kituo kikuu cha Dodoma, Dodoma Passenger Station katika jiji la Dodoma, ambacho ndio kituo kikubwa zaidi katika phase 2, ukiondoa kile cha Morogoro Passenger Station ambacho kile kinahesabiwa kwenye phase 1. Hapa unaendelea kuona reli ikiwa imetandikwa vizuri kabisa na tuta la reli likiwepo, lakini pia unakutana na Gulwe Passenger and Freight Station. Hapo mkono wa kulia kituo cha abiria, mkono wa kushoto kituo cha mizigo. Yaani ndio maana inatokea Gulwe Passenger and Freight Station, kituo cha abiria na mizigo. Unaendelea kusakata pori kuendelea kusonga mbele, lakini kile unachokiona ni kitu cha kawaida kabisa, yaani unaona tuta la reli likiwa hapo. Hebu tizama kwa macho yako mwenyewe. Hapa unafika Igandu Passenger Station, ni kituo cha abiria cha Igandu, kisha unakiacha kituo hicho na kuendelea kusonga mbele. Ukitizama vituo vyote unavikuta vimekamilika kwa zaidi ya asilimia 50, lakini pia ukitizama njia unakuta reli imetandikwa, nguzo za umeme ziko hapo, waya zinakuja kuwekwa. Ndio maana nakwambia kazi imekamilika kwa zaidi ya asilimia 50. Mambo ni moto, kwa lugha wenyewe wanasema ni fire fire. Hebu endelea kuona reli ikiwa imetandikwa, nguzo zikiwa zimewekwa, madaraja yameisha, makaravati yameisha, yani kwa kifupi ni moto. Lakini pia vituo vya urudufishaji nguvu ya umeme yani ATS pamoja na TPS works vikiwa vimekamilika. Kazi zinaendelea. Hili ni eneo ambalo zinajengwa karakana, marshalling yards. Hapo ni eneo ambalo zitajengwa karakana, marshalling yards. Kisha mbele kidogo ni kituo cha abiria cha Dodoma, Dodoma Passenger Station. Unaweza kiona kituo kitakuwa na ghorofa kadhaa. Mbele kidogo kutakuwa na makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC. Manake pale Tazara pale kwa Bakhresa yataondoka makao, yatarudi Dodoma, maana ndiko kuliko makao ya nchi ya Tanzania. Tunaendelea kusonga mbele. Unaweza kuona tuta la reli likiwa limenyoka kabisa, makaravati yote yameisha pamoja na madaraja, maana ndizo kazi ngumu kuweka makaravati, madaraja na kutengeneza level ya tuta. Ukiona tuta lime level kama hivi, kilichobaki ni kuja kutandika tu zile mataluma, kisha kuchomeka nguzo na kuunga waya umeme, kisha reli A, treni ya umeme ije kuteleza katika reli hiyo. Hebu endelea kutizama mambo yanavyokuwa kwa namna ya kipekee kabisa. Mtazamaji, kitu kingine ni kuambie, wakati mradi huu unaendelea, ukumbuke kokoto zinaendelea kutengenezwa hapo hapo ambapo kuna rock quarry. Tunaendelea kusonga mbele. Hapa tunakutana na Bahi Passenger Station. Tumeshaivuka Dodoma, tumeingia katika wilaya ya Bahi katika mkoa wa Dodoma, lakini Dodoma mjini, yani Dodoma jiji tumeshaondoka. Hicho kilichopita ni kituo cha Bahi, Bahi Passenger Station katika wilaya ya Bahi. Tunaendelea kusonga mbele. Hapo tunaendelea kuitafuta Singida. Tunaingia sasa tu mkoa wa Singida kutoka mkoa wa Dodoma. Hebu angalia, kuna maeneo ya kuvuka mifugo yamewekwa, livestock crossing, lakini reli ya zamani ya MGR na reli ya kisasa ya SGR vinaendelea kuongozana, yani viko mkabala kabisa, vikiendelea kuongozana sambamba kabisa, yani wenyewe wanasema they run parallel, zinaendelea kuongozana kabisa. Unaweza kusema mbona kama bado. Ikumbukwe tuta la reli ndio kazi ngumu zaidi, na kutengeneza level ya tuta ndio kazi ngumu kuliko zote, na kwamba baada ya hapo kinachobaki ni kutandika sleepers au mataaluma na kisha kuunganisha na kisha kuweka nguzo na kuunga waya umeme. Kwa kifupi ni kazi chache zilizobaki. Kazi za earthworks ndio kazi ngumu zaidi na kazi za leveling. Zikiisha hizo basi mambo huwaga ni moto, mambo huwaga ni mazuri kabisa.
Tukiwa tunakaribia kabisa kumaliza mwisho wa phase 2 ya mradi huu, yani kufika eneo la Makutupora ambao ni Makutupora Passenger Station, kituo kitakachojengwa hapa. Hapa unapoona pameanza kujengwa ndio Makutupora Passenger Station, na huu ni mkoa wa Singida. Nikukumbushe kugonga like, kusubscribe na kucomment. Unasemeaje mradi huu baada ya kulike na kusubscribe? Tuambie unasemeaje kuhusu mradi huu.